Waende kwenye vituo vinavyouzwa tiketi, wanunue tiketi zao, waje wamwangalie mnyama anaifanya nini ASEC. Tunataka tumalizane nao. Hii haina mtoano, tunatafuta pointi. Mtu anakufa, tunachukua pointi zetu tatu. Lengo tunarudi kwenye ile msemo wetu wa kwamba Lupaso atoki mtu, aje nani saizi, aje nani, tunachohitaji ni pointi tatu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, vaa jezi yako ya mnyama, beba mama, beba mtoto, njoo Jumamosi. Tuna siku 4 tu hapa. Tujipange, tuje uwanjani, tuje tuisapoti. Usikose kubeba vuvuzela, hata kama la shilingi 2000, beba vuvuzela, tukiyapuliza mule ndani. Na mechi hii inachezwa mapema, jua linawaka saa 10. Kwa hiyo tuje mapema, tuwaonyeshe watu ukubwa wa Simba, tuwaonyeshe kwamba sisi ndio mashabiki bora Afrika. Tuujaze uwanja, tutapishe Lupaso. Mbona watu 60,000 uwanja mdogo ule? Tunawaomba mashabiki tuachane na yaliyopita, tuachane na watu wanaopiga mikelele kama mivuvuzela huko, tuwaonyeshe ukubwa wetu. Mimi sina mengi, tukutane Lupaso. Zima TV, njoo Lupaso, tuwaonyeshe ASEC kwamba sisi ni bora kwenye ukanda huu wa Afrika. Asante sana.
We hayo maneno yao wache waongee, mdokisema hayo maneno yao wache waongee, wanangu mdoki watachana mkeka. Hayo maneno yao wache waongee, wanachana mkeka. Hayo maneno yao wanangu mdoki
Wacha waongee, watajana mkeka.
hayo maneno yao
Wacha waongee, watajana mkeka.
mdoki. Matango mwanangu mcheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Nashukuru sana. Hata kabla ya kuzungumza nilikuwa naomba kidogo, hata kabla jina sijataja, lakini naomba kidogo jamani ni muagize Faida. Kuna kitu kimoja kimenijaa kwenye nafsi yangu. Wana Simba, ujue sisi ni watu wa mahaba na timu yetu. Kuna nyimbo moja inaimbwa, haya sio mapenzi bali mahaba.
Haya nyama si mapenzi kwetu mama.
Haya sio mapenzi bali mahaba.
Haya nyama si mapenzi kwetu mama.
Haya sio mapenzi kwetu mahaba.
Niko radhi nikakopi kaione Simba.
Kaione Simba, kaione Simba, kaione Simba, kaione Simba.
Niko radhi nikakopi niko radhi nikakopi niko radhi nikakopi. Haya nyama si mapenzi kwetu mama.
Bali mahaba, haya mapenzi kwetu mahaba.
Haya nyama si mapenzi kwetu mama.
Haya jamaa mapenzi kwetu mahaba.
Niko radhi nikakopi niko radhi nikakopi.
Kaione Simba, kaione Simba.
Haya matango matango kumcheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Matango ni nyanya. Nashukuru sana Faida. Mimi kwa majina naitwa Shabani Ali, natoka tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, tawi dume. Na nazungumza hapa leo na wanasimba wote, sina maneno mengi, ila nasema hivi, nimeomba hii nyimbo kwa sababu watu wa Simba sisi sio watu wa mapenzi, wa mahaba. Ujue kuna mapenzi afu kuna mahaba. Sisi watu wa mahaba, sisi tunapenda timu yetu, watu wa Simba. Swala la mechi zingine zilizopita tuachane nazo, twendeni uwanjani tukaweke heshima yetu. Maneno mengi katika ile hayatakiwi. Kinachotakiwa tukate tiketi, twende uwanjani tukaonyeshe ukubwa wa Simba Sports Club na mashabiki wake. Ndio maana tumepewa heshima ya kuandaa vitu vingi kwa sababu ya hamasa zetu tulizokuwa nazo. Na nalizungumza hili kwa sababu ndugu yangu Ahmed hapa anahamasisha watu wa design yote. Uwe mtu wa mwandazimu, uwe mzima, uwe fundi gereji, uwe mzoa machupa, uwe sui nani, wote. Mimi naona mechi za Simba tunakuaga na machizi mule ndani, wengine wanashangilia tukifunga goli. Sasa kama wewe mzima na unapenda Simba, hivi kitakachokuzuia kitu gani? Usikate tiketi ya shilingi 5,000, usikate tiketi ya shilingi 10,000, usikate tiketi ya 20,000 30,000, ukaja kuipa support timu yako wa Simba Sports Club. Tena kipindi hiko wakati tumepewa heshima na chama cha soka mpira Afrika CAF. Ile heshima ni kubwa ya mashabiki bora wanatokea Simba Sports Club ya Tanzania. Wewe ukikaa nyumbani bila kwenda uwanjani hiyo siku ya Jumamosi, utajisikiaje wakati wewe bora umepewa heshima na CAF? Mimi ni waasi na ni wasii sana.
Jamani wana Simba, tuache maneno ya wanayopandikizwa na watu wengine. Timu yetu ni bora na wanatushawishi kuonekana sisi ni dhaifu ili tusiende kujaza uwanja wao, mechi yao wajaze, heshima yetu wachukue wao. Kama mwana Simba kweli huku uko sawa sawa, kata tiketi, fika uwanjani. Tukijaza uwanja, kiongozi naomba mfunge TV pale nje na kuhakikishia toka tumejua ratiba hii, mechi zimepita zote, tumefungwa na Yanga, lakini kwetu mpaka sasa hivi tumetoa hamasa, watu wengi sana wanakata tiketi. Na niwaambie wengine waliokuwa mbali wakate tiketi, watoe uoga, watoe pressure. Wachezaji wetu wanajua walipotukosea, ili tuwathibitishie wanaotukosea ni wao, na ili nguvu yao izidi kuongezeka tuweze kusonga mbele, tukajeze uwanja wa Benjamin Mkapa, na kujeza kwake ni kukata tiketi tukaenda kuingia uwanjani. Sina mengi, nashukuru sana.
Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya mwanangu Tanzania, hakuna kama Simba, sema Tanzania. Haya nasema Tanzania. Haya mwanangu Tanzania. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya mwanangu Tanzania, hakuna kama Simba, sema Tanzania. Haya nasema Tanzania. Haya matango matango. Matango matango. Ongeza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu, assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo. Kwa majina naitwa Hassan Bakari Kakayo, kwa jina maarufu naitwa Mzee wa Saluti. Tumekuja hapa, main content ni moja, ni kuingia kwa wingi Benjamin Mkapa, kuhamasisha tunakataje tiketi kuingia kwa wingi Benjamin Mkapa. Sasa tunaingia kwenye nyenzo gani? Watu wengi hapa katikati walikuwa wanasema nimepotea. Nikizungumza ndugu yangu Mzaramo hapa, wana lugha yao inasema denga denga baho kumwandu kuna uvele. Yes, yani utamnunia nani? Maisha umeyachagua mwenyewe. Na huwa siwezi nikamkataa mwanangu kisa ugonjwa wa upele. Hivyo nipo na Simba yangu kwa hali na mali. Sasa basi, tunaomba mashabiki wote Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Mimi binafsi jana nimepigiwa simu na tawi moja linaitwa Simba Burudani. Nimefurahi sana, nasema sisi tutakuja Benjamin Mkapa, tawi linatoka Arusha ile. Itakuwa ni mtu wa ajabu, itakuwa ni matawi ya ajabu, itakuwa wewe ni wa ajabu huko hapa Dar es Salaam, mtu anatoka Arusha kwa kuipenda timu yake, alafu usije Benjamin Mkapa. Wazungu wanasema the great question of human being is recognition. Yaani kwamba asilimia kubwa, mbona mnacheka? Hamwezi mkaamini kama namwaga ulumbi ulumbi. Yes. Ndio hivyo wazungu wanasema the great question of human being is recognition, kwamba neno lolote, yani taswira ya mtu yoyote, taasisi yoyote ni kujulikana. Sasa tutajulikana kwa namna hipi? Sisi tuna operation plan ya kama taasisi tuliojiwekea kwamba tuingie wapi nusu fainali na kuendelea. Sasa tukianza hapa tunaingiaje nusu fainali? Ndio ina ndugu zangu wameshatoka kuongea kwamba katika swala la mpira kuna mambo mengi. Kuna kitu kinaitwa talent and experience, kuna kitu kinaitwa administration, kuna kitu kinaitwa hii hamasa. Kwa hiyo hamasa ni nini? Ni sisi kuhamasishana kwa pamoja ili tujae Benjamin Mkapa. Kwa kumalizia, ndugu yangu, hii mechi ndugu zanguni ni mechi ambayo tunahitaji mno mno mno. La kwanza ni mechi ya Wazungu wanasema ku soften mind, yani kuregeza ile nyoyo zile za mashabiki ambao wale wengine ambao tayari wanaonekana kama wanatoka. Cha pili, tukumbuke tunakutana na mpinzani mkubwa ASEC Mimosas. Sio timu ya kubeza, ni timu ambayo wenyewe wana kitu kinaitwa long term planning. Wanazalisha vipaji vingi sana vidogo. Na wapeni mfano mmoja, kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Karim Konate kama sijakosea. Katoka ASEC Mimosas, sasa hivi anacheza Salzburg. Salzburg ni Ulaya huko. Na sasa hivi yuko kikosi cha taifa cha Ivory Coast. Kwa hiyo ni timu ambayo kila kukicha wanauza mchezaji na wanapandikiza mchezaji mwingine, wanauza mchezaji. Kwa hiyo asilimia kubwa timu yao wameitem kwenye long term plan. Sasa basi, mimi, wewe, yule, wale, tunaomba tafadhalini, tafadhalini tukate tiketi tuje kuishangilia timu yetu Benjamin William Mkapa. Na imani kwa viingilio ni rafiki, lakini kuna siku mtu unaweza ukawa uko vibaya. Sasa basi, kwa mtu ambaye ana uwezo wa kumkatia hata tiketi ndugu yake, tafadhali tunaomba fanya hivyo ili tukutane Benjamin Mkapa kwa kutetea pointi tatu ili tuendelee malengo yetu ambao tuliojiwekea. Nimalize kwa kusema asanteni sana ndugu zangu.
We Simba yo, Simba yo. Simba yo, Simba yo. We Simba yo, Simba yo. Simba yo, Simba yo. Wanakutia dua, sekitua we, sema dua. Asekitua we. Wanakutia dua, Asekitua we. Sema dua. Asekitua we. We Simba yo, Simba yo. Simba yo, Simba yo. We Simba yo, Simba yo. Simba yo, Simba yo. Wanakutia dua, Asekitua we. Aya dua, Asekitua we. Aya dua, Asekitua we. Aya matango matango, Matango ni nyanya. Matango matango, Matango ni nyanya. Cheza kuvimba vimba, kucheza na Simba.
Habari yenu ba master na ngai. Fally Ipupa anao wimbo wake unaitwa Liputa kwenye albamu yake ile ya kwanza. Ukisikiliza jinsi ambao maneno yake inaanza katika wimbo wa Liputa, anakuambia bolingo nete oxygène nesi ekotinga motema moyo ntengana boya chérie, akimaanisha kwamba mapenzi ni kama hiyo ya oxygen ambayo tayari imejaa moyoni mwangu, siwezi ikataa. Sasa mimi natoa ile neno bolingo, alafu tunaweka Simba. Simba nete oxygène nesi ekotinga motema moyo ntengana boya chérie. Kwamba Simba tayari shajaa moyoni, nami nakosa ubavu wa kuikataa. Unaikataje kitu tayari shakaa moyoni? Leo hii tunaongea Simba ni top 10 Africa. Simba imekuwa top 10 Africa sio kwa sababu ilichukua ngao ya jamii Tanga, sio kwa sababu miaka 10 nyuma ilishamfunga mtu goli 5, sio kwa sababu Simba ilimfunga Tanzania Prison, no, ni kwa sababu Simba ilifanya kizuri international. Ni kwa sababu Simba hivi tunaongea ni kati ya timu ambayo ina rekodi mzuri mwenye hatua makundi international. Tulimfunga Olea goli 7. Hamna timu nyingine ilikamata hiyo kitu. Simba leo hii inao mashabiki bora Afrika kwa sababu ya mchuano ya international. Sasa mtu ya Simba siku ya Jumapili unakaje, Jumamosi unakaje ndani unajifungia. Yo za kuku, yo za soso. Te mwana Simba unakuwa bora, Simba inafanya kizuri kwa sababu ya mtu ya Simba unakamatana na kitu gani? Na kufika mwenye uwanjani. Siku ya Jumamosi no excuse. Watu yote tukue mwenye uwanjani. Mtu ya Simba unakaa nyumbani. Hamuna kitu ya kukaa. Niwaambie kitu moja, na kuna watu hapa niliwapa mwaliko siku ya Jumamosi mimi nakamata ndoa. Siku ya Jumamosi mimi nakamata ndoa, msemaji unao mwaliko, kuna wa journalist wanao mwaliko. Ila niwaambia mke wangu tunasogeza mbele kwa sababu ya machi ya Simba na ASEC. Hamuna upendo, hamuna kitu. Anasema bebe, jinsi umekutana na mimi, sitali ulishakuwa na mtu.
Nilikuwa naye. Sasa yuko wapi? Mliachana. Kwenye simu umenisave kitu gani? MC Petit Simba, MC Petit Simba Habi. Nikasema sasa hiyo Simba. Wewe kama uliachana na ex wako ni kwamba hata mimi unaweza kuachana, ila Simba haiwezi kuniacha. Wewe mwenyewe umeniandika Petit Simba Habi, mume wangu MC Petit wa Simba. Sasa ngoja tufuatane na kitu ya Simba alafu vitu vingine endelee. Sasa mtu ya Simba unakaa nyumba kama naacha ndoa. Ngana boili bala. Muke master nanga. Nafuata machi hiyo ya ASEC. ASEC tulimfunga, anakuya kuhakikisha kwamba anafanya kitu gani? Anataka kuturudisha. Ila sasa bayebi bino toza bana nani Simba za ekpe munene.
Taratibu.
Simba timu kubwa. Hata nani, hata Kofi aliimba anakuambia nzizi atikope mwaliko lazali ndeke te. Hata hizi ruke juu haiwezi kuwa ndege, itakuwa inzi tu. Sasa watu wanang'onga.
Wacha.
Baeleze, baeleze.
Sasa nani?
Baeleze, baelewe.
Si tunafurahi, tunatembea mpaka sasa hii msemaji na mtu mimi sijaona kitu ambacho inafanya Simba tusiwe na furaha. Sasa nini? Sasa te. Sasa we unakosaje furaha mwenye top 10 Africa? Sasa hivi tunaongea kwamba hata mwenye mashuleni wanaopewa zawadi ni watu gani? Top 10. Hata mwenye makazini watu wanaofanya kizuri ni watu gani? Afrika toa zawadi.
Simba.
Ianzishwe ligi ya dunia ya vilabu. Wanachukua watu gani?
Simba.
Top 10 ambao ndani yake iko Tanzania, iko timu gani?
Simba.
Haya, Tanzania masala ya mudo. East Africa iko timu gani?
Simba Sports Club.
Ongezea Burundi na Rwanda, nani yuko peke yake?
Simba Sports Club.
Sasa wewe kwani usijifurahie kuwa Simba? Soki oinaka Simba, oinaka vi. Ukichukia Simba umechukia maisha. Merci.
Na malizia. Toka na ile nyimbo yako sasa. Unatokaje hivi kizembe zembe ile ulioingia nayo ile? Tupigie ile ulikuwa unaimba imba ile.
Oh, bana Simba to Simba na maboko, Simba elonga etese.
Simba na Simba na
Maboko, Simba elonga. Simba na nyoso meta na me, Simba elonga ete. Bana Simba to Simba na maboko. Wote. Wana Simba tushikane mikono, Simba isonge mbele. Wana Simba to Simba na mikono.
Bana Simba na Simba na maboko.
Mkono wangu haujapona jamani. Mkono haujapona.
Wana Simba tushikane mkono, Simba isonge
Mkono haujapona.
Bana Simba na Simba
mbele.
Mkono haujapona samahani.
Simba na maboko, Simba elonga. Simba na nyoso meta na me, toto elonga etese.
Mama kaikana Simba na maboko, Simba
Ah, wa, merci, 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 merci.
umebaeleza. Umebaambia.
Waje waje tunataka waje.
Waje waje.
Waje waje tunataka waje. Waje waje tunataka waje. Haya nasema Tanzania.